Zungumza ni miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo leo katika wilaya ya Micheweni tumekutana na mzee mmoja hapa ambaye ni mzee maarufu ambaye anakuwa ana historia kubwa ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Tumekutana na mzee Rama ambaye alikuwa akitupa darasa kuona kwamba kumbe mapinduzi haya yameweza kuleta mafanikio mengi kabisa katika wilaya hii ya Micheweni na mabadiliko mengi ambayo yamepatikana. Nasema kwamba wilaya ya Micheweni kwanza ilikuwa ni vichaka kabisa, lakini sasa imeonekana wilaya ya Micheweni imekuwa wilaya ya mfano katika masuala ya maendeleo. Nikushukuru sana.
Asante. Tukikumbuka utawala wa kisultani, ni utawala ambao ulikuwa unatuadhili wananchi hususan wa Afrika weusi wa visiwa vya Unguja na Pemba. Utawala ule ulikuwa unadumisha utumwa, unastawisha utumwa, ulikuwa una ubaguzi wa rangi. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka 1964 yakafanywa mapinduzi ya kuondosha udhalimu huo. Wakati wa utawala wa sultani, ilikuwa anapopita lazima muinamie chini kwa kumwamkia. Kwa mfano mimi wakati ni mwanafunzi skuli ya Chambani Mkumbini, Mfalme Said Sa Khalifa bin Harub bin Said bin Thuwain bin Sultan alifanya ziara. Wakati anafanya ziara, basi mule sisi wanafunzi tulikuwa tunapangwa njiani. Yuko mwanafunzi mmoja alipewa amri ya kusalimia mfalme, ikawa anatoa neno assalamu malik. Sasa sisi wanafunzi tuliobaki ikawa tunainamisha kifua, Rabbana bukilana sultanana, huko anapita. Lakini yale yako wapi sasa? Sasa rais wetu unampa mkono, unafurahi, yani tuko huru kabisa. Hili ndilo lililo likitafutwa mwaka 64 likapatikana. Kwa hivyo natoa ushauri kwa wale vijana ambao kuwa wanachipukia sasa, yani new generation, hayo hawakuyaona, na hayo ni mfano tu, lakini huko nyuma kulikuwa na utumwa. Bibi zetu, babu zetu walikuwa wanatumwa, wanafungwa minyororo, wanafagilishwa kwa maziwa na kadhalika. Kwa hivyo utawala ule wa kifalme ulikuwa si mzuri. Kwa hivyo yule ambaye anafikiria utawala wa kifalme ulikuwa mzuri anapotea, wala hajui lililo likitendeka. Lakini sasa tumejitawala sisi wenyewe, watu weusi wa Afrika, wa Zanzibar, tumejitawala. Lazima tulinde uhuru wetu, lazima
Kwa hiyo Mzee Rama, kuwepo kwa mapinduzi haya ya mwaka 64 yameweza kuleta tija katika taifa hili la Zanzibar.
sana sana. Baada ya mapinduzi ya Zanzibar ya 64, Zanzibar imetononoka na mapinduzi yameleta tija kweli kweli. Mapinduzi yametufanya sisi watu wetu tuweze kusimama pahala tukazungumza, tukajidai kwamba tuko huru na tunajenga nchi yetu tukiwa na amani na utulivu. Hayo ilikuwa hayapo huko nyuma, kulikuwa na utumwa, tunadhalilishwa kwa Afrika basi. Kwa hivyo vijana ambao kuwa wanachipukia sasa wajue hiyo historia na wasome vitabu vya historia. Wakisikia mapinduzi ya Zanzibar watafute yalifanywaje huko nyuma. Je, kulikuwa na nini kabla ya mapinduzi? Watajua huko nyuma udhalimu uliokuwepo. Kwa hivyo wasishabikie utawala wa kifalme uliopita na wasifikirie, wasiwaunge mkono wale ambao wanataka Zanzibar na Pemba irudi nyuma badala ya kusonga mbele.
Mzee Rama, hebu mweleze kijana ambaye kwa sasa anachipukizia sasa, ameshayaona mapinduzi, kile ambacho wewe kama mzee unaweza kujivunia kuwepo kwa mapinduzi. Tuzungumzie hapa wilaya ya Micheweni, wilaya ilikuwaje na hadi sasa kufikia, ili mwananchi au mtazamaji na yeye aweze kuona kile kumbe mapinduzi kweli yameweza kuleta tija na mafanikio katika mwananchi.
Mfano wa faida ya mapinduzi ya Zanzibar, Hapa kwetu Micheweni, kabla ya mapinduzi, kwanza palikuwa wananchi walikuwa wanadhalilika kweli kweli, hawana nguo.
Subiri mara moja, subiri mara moja, mara moja.
Imejaa.
Wananchi walikuwa wanadhalilika kweli kweli, kiasi ambacho ilikuwa wamewekwa nyuma kabisa, hata hawajulikani kwamba Micheweni kunaishi binadamu. Lakini baada ya mapinduzi, Mzee Karume akaja Micheweni, akaiona Micheweni ilivyo, na akawahi kutoa neno kwamba hii Micheweni tunataka tuifanye mkoa, kwamba watu wa Micheweni walime, uende wakilima sehemu za ng'ambo, huku kuwe na majengo mazuri makubwa. Alhamdulillah, fikira ile ya Mzee Karume, kama angekuwa hai basi Micheweni ingekuwa nyingine. Pamoja na hivyo, juhudi za viongozi wote waliopita, marais waliopita mpaka waliopo, bado wanaiangalia Micheweni kwa jicho la rehema, wanaipenda Micheweni. Na sasa hivi Micheweni hatuna shida ya umeme, hatuna shida ya hospitali, hatuna shida ya mashule, yani hatuna shida ya mabarabara. Imetononoka Micheweni sasa imekuwa ni mji badala ya kuwa shamba kama hivyo ilivyotupwa zamani wakati wa utawala wa kikoloni. Kwa hivyo sasa hivi Micheweni tunafarajika na tunawakaribisha watu kutoka maeneo mbalimbali waje waiangalie Micheweni ilivyo, watathmini ilivyokuwa wakati wa ukoloni kabla mapinduzi na ilivyo sasa, watatoa tathmini.
Wito kwa vijana.
Wito kwa vijana ni kwamba tuijengeni Micheweni, tushirikiane na serikali zetu ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Zanzibar, tukubali maagizo yanayotolewa na rais wetu na viongozi wetu waandamizi wa rais kwa nia ya kuijenga Micheweni na Zanzibar kwa ujumla. Vijana wasisikilize propaganda za watu waliokuwa hawaitakii mema nchi yetu. Mapinduzi ya Zanzibar ya 64 ni mapinduzi bora na ni mapinduzi yaliyowakomboa wa Afrika, na mpaka sasa hivi tunasema tunajivuna tuko sawa sawa na nchi za Ulaya. Wenzetu waliko Ulaya, basi sasa hivi tuko sawa sawa nao, tofauti maeneo tu, lakini wanachokipata wale na sisi tunakipata kiasi ambacho kwa zamani ilikuwa hatupati. Kwa hivyo natoa wito wa vijana, tuwe vijana wa kuijua nchi yetu, utawala uliopita wa kisultani na utawala tulionao sisi wenyewe wa Afrika wa Zanzibar. Tudumishe amani, utulivu na umoja, vile vile tudumishe upendo kwa ujumla. Asante.